Ilivyoada, hii ni Sayari ya Wanawake na leo tumesalia pale pale eneo la Kinondoni, lakini utofauti ni kwamba siku ile ilikuwa Kinondoni Biafra, lakini leo tupo Kinondoni Manyanya kukutana na mwanamama mjasiriamali anayejulikana kama Leymax Cake. Yeye anajishughulisha na uuzaji wa keki, lakini sio keki tu, na mambo mengine kadha wa kadha ambayo anajishughulisha nayo kwa ajili ya kujiinua na kuendelea kusonga mbele katika maisha yake. Na leo bwana, mtu ambaye tuko naye ni Tahia ama Leila ambaye anajishughulisha na keki na atatuambia jinsi gani alivyoanza, ni changamoto gani alizozipitia na kivipi, ni kitu gani ambacho kilimhamasisha moja kwa moja mpaka akaingia katika biashara ya keki na amefanikiwa vipi. Basi twende tukaungane na Leymax Cake kwa ajili ya kupata taarifa zote hizo. Langu jina ni Mariam Mohamed, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram City FM DSM, lakini YouTube ni City FM Digital. Endelea kuwa nasi, tufuatilie mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Na sasa tuende kwenye biashara. Biashara ipoje?
Biashara, unajua chochote ambacho unakifanya ukishakijua akikupi tabu, kwa sababu keki ni biashara ina seasons. Kuna low season, kuna high season. Kwa mfano kama kipindi hiki tumetoka kwenye low season, tunaenda kupanda kidogo kwenye high season kwa ajili ya msimu wa sikukuu za Valentine. Lakini itaenda tena low season kwa sababu watu wataenda kwenye mifungo. Baada ya hapo itapanda tena kwa sababu watu wataenda kwenye sikukuu za Idi na Easter. And then hapo tena ndio msimu unaanza kuchanua kwa sababu kuna magraduation, kuna maharusi, hapo ndio msimu unavyokwenda. Kwa hiyo biashara ya keki so far so good ni nzuri kwa sababu wateja wengi sasa hivi wana mwamko. Hata watu ambao wale tunaowaona kwamba ni low class, yani watu ambao wa maisha ya hali ya chini, unaona kabisa anahangaika kwamba birthday ya mwanae atafute hata kijikeki cha 15,000, 20,000 angalau mtoto akate. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sasa hivi Watanzania wana mwamko. Kwa hiyo Watanzania wakipata mwamko, maana yake biashara inakuwa nzuri. Yes, so biashara iko hivyo. Sio yani watu wanapata mwamko, so inaendelea kukua kwa kasi zaidi.
Na ni kitu gani ambacho labda, kwa sababu kila kitu huwa labda kuna kila mtu anasema mimi role model wangu kitu fulani. Labda wewe ilikuwaje kuwaje mpaka ukasema yes, nataka kuanzisha biashara ya keki? Ilikuwaje kuwaje?
Kwa hapa Tanzania kiuhalisia sijawahi kuwa na role model. Ila tu kilichonivuta mimi kufanya keki ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Yaani nina art au tunasema sanaa fulani ndani yangu. Kwa hiyo mimi tokea nikiwa mdogo nilikuwa napenda tu kula keki, yani keki kula yani kwa sababu napenda vitu vitamu. I'm a sweet tooth person, watu wanasema sweet tooth Kiingereza. Napenda vitu vitamu kwa Kiswahili, yes. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kula keki. Napenda kula vitu vitamu na dada yangu alikuwa akipika keki siku za sikukuu au tukiwa sisi na mabirthday ya familia, alikuwa anatupikia keki. Kwa hiyo mimi nilikuwa namsaidia vile, leta hiki, leta mayai, vunja hiki, fanya hiki. Kwa hiyo nilikuwa namsaidia. Kwa hiyo from there I got exposed kwenye swala la keki ambayo nilikuwa darasa la tatu nikiwa na miaka 9. Mwaka 1996, 95, somewhere there. Kwa hiyo sikuwa lakini interested kwamba labda ipo siku nitafanya kazi ya keki, yani au biashara ya keki. Sikuwahi kuwaza hivyo. Ila miaka ya 2006, 2007, 2008 nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, hapo tena kuna swala la Facebook limeingia kipindi hiko. Kwa hiyo unajua Facebook ilikuwa inatusaidia sana kupata exposure, kuona watu wengine wanafanya nini. Kwa hiyo kupitia ile Facebook nilikuwa naona duniani keki sio ya kiatu, keki ya handbag, keki sio ya kitu gani, yani maumbo tofauti tofauti, lakini yametengenezwa, yani keki imetengenezwa kwa maumbo hayo. Kwa hiyo nikawa napata ile interest sana, kwa sababu mimi tokea nikiwa mdogo napenda sana mambo ya sanaa. Kwa hiyo nikawa napata interest, lakini still sikuwaza kwamba nitafanya biashara ya keki. Ila still bado iko pale pale. Nikipita pale Mwenge kwenye bakery kwa nani na nani nanunua keki na kula hivyo. Sikuwa kuwahi kuwaza kufanya biashara keki kabisa. Ila nikaja nikasoma masters kwa sababu nina elimu ya masters, nimesoma hapo chuo kikuu cha Mzumbe corporate management, umeona MBA in corporate management. Hiyo ndio masters yangu ambayo nimesomea. Kwa hiyo by the time nasoma masters nikamaliza vizuri, nikawa na, of course nilikuwa nafanya biashara ya mitumba, ya nguo, mapochi, handbag by then ya ujasiriamali tu mdogo mdogo natembeza kwenye maofisi. Lakini nikaona yani bado inanivuta, yani ile sanaa inanivuta sana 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 kuliko kingine chochote. Nikasema anyway, kwa nini kitu kinajirudia every day every day kwenye akili yangu? Let me start do it.
Nikaanza kwa ile elimu ndogo ambayo nilikuwa nayo, lakini pia nikatafuta, kuna dada mmoja wa Kihindi pale Upanga, akani brief, akanielekeza, yani actually kama mwalimu, baadhi ya vitu. Kwa hiyo from there sasa nikaanza serious business mwaka 2015. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanza serious business, ilikuwa mwezi wa tano. Oda yangu ya kwanza kabisa nilopata ilikuwa tena oda ya kazi za design, ilikuwa kazi ya viatu. Kwa hiyo yani viatu vya keki vinawekwa juu ya keki. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yangu ya kwanza, nitashare na wewe utaiona. Kwa hiyo from there basi ndo nikaanza, ndo mpaka leo.
Sawa. Na kwenye hiyo biashara yako ni mafanikio gani labda uliyapata mpaka tangia uanze mpaka hivi sasa ambapo?
Mafanikio kama mafanikio, mara nyingi nikiulizwa mafanikio, mimi huwa napima mafanikio kwa maana ya kwamba nimeweza vipi kuimpact wengine, kwa sababu ukiongelea magari, majumba, sio madini, hayo huwa sioni kama ni mafanikio, kwa sababu tukifa tunaviacha, alafu havisaidii chochote. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba nimeweza sasa hivi ninaajiri vijana ambao kama unavyoona, kama ulivyofika ofisini umekuta kuna watu, kwa hiyo wanaendesha maisha yao kupitia hiki hiki ambacho nakifanya. Kwa hiyo hiyo pia ni achievement. Lakini achievement nyingine kubwa, mimi nimeweza kufundisha watu keki. Hii kazi ya keki sikutaka kuwa mchoyo. Nimefundisha watu zaidi ya 500 ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo to me ni achievement kubwa sana, kwa sababu katika hawa asilimia almost 85 ni wale ambao sasa hivi wanaifanya keki serious business, hawana kipato kingine. Asilimia 15 ndio wale wengine waliquit kazi ya keki, labda waliingia kwenye makeup, walikuwa bado wanajitafuta. Asilimia nyingine ni wale ambao wanafanya kama part time, wanaenda kazini, akirudi anafanya keki kwa muda wake wa ziada. Kwa hiyo to me hiyo ni achievement kubwa sana. Na pia achievement zingine ndogo ndogo ndio hizo, yani unakuta ndio vitu vidogo vidogo vya kwenye maisha tumeweza kuvimudu, alhamdulillah.
Sawa. Na jinsi ulivyoanza moja kwa moja, ulianza na mtaji wa shilingi ngapi na sasa uko wapi?
Haya masuala ya mitaji, kwa sababu tukiongeaga tunaonekana waongo, kwa sababu bwana, ukiongea unaonekana ni muongo, unajua eh, lakini mimi nikwambia ule ukweli kabisa, mimi mtaji ambao ndio mpaka sasa hivi nilipofika hapa sio chini hata, yani sio juu ya 50,000. Naweza kusema kama ni 30,000, 35,000 ndio mtaji ambao nilianza nao, lakini kwa sababu nilikuwa tayari na vitu. Unajua mimi mtaji wangu huu wa keki umetoka wapi? Mimi mwanzo kabisa nilikuwa nafundisha mapishi, kwa sababu mwanzoni nilikuwa nafundisha mapishi kwa njia ya mtandao, lakini yale mapishi watu wanalipia, wanaingia kwenye grupu na wapostia video. Kwa hiyo nyumbani kwetu kulikuwa kuna kila kitu, kulikuwa kuna oven, kuna masufuria, kuna jiko. Kwa hiyo hivyo siwezi kusema kwamba ni vitu nilivinunua, lakini mtaji wangu ni ile pishi. Nimenunua labda mchele, sijui nyama, nikatengeneza labda biriani, nikarekodi video, nikaziposti mitandaoni, watu wakalipia. From there ndo yani biashara ilipoanzia. Kwa hiyo naweza kusema mtaji wangu ulikuwa chini ya 50,000. Yes.
Sawa. Na labda kwenye changamoto, kwa sababu kila kitu au kila kwenye mafanikio lazima kutakuwa na changamoto. Ni changamoto gani ambazo ulizipitia nyingine ambazo ziko ngumu mpaka ulitaka kukata tamaa, labda ni zipi ambazo ulipitia wewe?
Kwa kweli sijawahi kukutana na changamoto kubwa ya kusema mpaka nikakata tamaa. Yaani nitakuwa muongo kwa sababu sikumbuki kiharaka haraka, lakini kuna changamoto tu hizi ndogo ndogo ambazo sometimes kuna changamoto ambazo tunazi turn into opportunity. Kwa mfano, mwanzo wakati mimi naanza keki, vifaa vya keki vya kutengenezea keki latest, kwa sababu duniani unakuta wewe unaangalia keki Pinterest, sijui Instagram, Facebook, watu wa nje, yani sasa Ulaya tuseme, Ulaya, Marekani huko hivyo. Kule wenzetu wame advance, unakuta wametengeneza keki nzuri, lakini wametumia vifaa vile vifaa hapo upatikanaji wake ulikuwa ni mgumu sana, umeona eh? Kwa hiyo nikaona ile kama ni opportunity ya mimi sasa kuanza kuleta. Mwanzoni nikawa naagiza kwa sababu nina ndugu ambao wako nje, kwa hiyo nikawa na access ya kupata vitu, naletewa, nauza hivyo, nawauzia pia watu wengine ambao wanatengeneza keki. Kwa hiyo ile nikaiturn into opportunity. Ilikuwa ni changamoto, lakini mimi nikaibadilisha kuwa fursa, na mpaka leo hii tunavyoongea nina maduka matatu ya vifaa vya keki ambayo lipo Kariakoo, Kinondoni, yani Kariakoo nina mawili na Kinondoni ni moja. Kwa hiyo so far naona kama ni Ni opportunity kwangu, na changamoto tu zingine ndogo ndogo, delivery, sijui pia uelewa wa wateja, kwa sababu kuna mteja anaweza akaja na keki labda ngumu, lakini anakwambia naitaka saa 8 mchana, hapo anaoda keki ni saa 4 asubuhi. Ni vitu tu vidogo vidogo kwa kweli ambavyo hata kuviongelea kama changamoto naona nitawapotezea watazamaji muda.
Amna, maana kuna vitu vingine naweza kusema unapoteza muda, lakini ni changamoto kwa mtu mwingine kwake inakuwa ngumu.
Inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo ukizisema alafu ukasema jinsi gani utatua, itakuwa ni kama umewafungulia na wao wakajua jinsi gani na wao wanaweza kutatua hizo changamoto.
Okay, changamoto nyingine ambayo nadhani hata bakers wengine wanakumbana nayo ni uelewa wa Tanzania. Bado hawana uelewa sana, kwa hiyo unakuta mtu anataka keki yenye thamani labda ya 300,000, alafu anakwambia mimi nina 50,000. Kwa hiyo ile ni challenge. Pia challenge ya Tanzania kupenda vitu vya bei rahisi. Watanzania wanataka kwamba kama hapa mtu anakuja anataka keki labda 15,000, 20,000. Sasa unajiuliza, mimi I don't compromise kwenye quality ya keki zangu. Mimi keki zangu ni quality, natumia ingredients ambazo ni quality ambazo kidogo ziko expensive. Kwa hiyo siwezi kukuuzia keki 15,000. Yaani kwa hiyo mimi sina kabisa keki 15,000. Keki zangu mimi hapa zinaanzia 50,000 kuendelea. Ndio kwa ingredients ambazo natumia ndio angalau unaona I get profit.